Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Oi, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV bana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea news mbalimbali za entertainment na vitu kama hizi hapo. So leo nataka nikudondoshie news ambayo inamhusisha msanii Harmonize. Unafahamu msanii Harmonize ni msanii mzuri sana wa kuimba, right? Na ameweza kufanya vitu vingi tokea way back akiwa kwenye recording label ya WCB, lakini pia akiwa kwenye recording label ya Konde Gang ambayo yeye mwenyewe ndio anamiliki, yeye mwenyewe ni kama CEO hapo, au sio bana? Leo nataka nikujulishe kitu fulani kuhusiana na Harmonize. So tunafahamu kwamba this time Harmonize bana yupo kwenye harakati za kutaka kumrudisha mpenzi wake wa zamani, hapa namzungumzia Kajala. Kumekuwa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea mitandaoni na design, kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea kufanyika, lakini mpaka this time ambapo nakuletea news hii hapa bado Kajala hajatoa jibu la moja kwa moja kama anarudiana na Harmonize ama la, licha ya kwamba leo aliposti ujumbe fulani hivyo wenye utata, unaweza kufuatilia kwenye video zetu. So nataka leo nikupe issue moja ambayo huenda hauijui. Licha ya haya mambo yote yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii bana, Harmonize ameweza kutoa album ya High School. Tunafahamu kwamba mwaka jana aliachia album ya High School na baadhi ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri vizuri sana. So moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri ni hii ya Mtaje, ambayo amemwimbia mpenzi wake Kajala. Nadhani wengi tunafahamu, au sio? Na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mwanzoni, mwanzo wakati Harmonize ameweka bango lile barabarani, watu wengi sana walihusisha na ujio wa video ya ngoma hii hapa ya Mtaje. So kulikuwa na ngoma kama Turn Up, kulikuwa na ngoma kama Serious Love, lakini pia kulikuwa na ngoma kama Outside. So ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri. Alikuwa na ngoma nyingi sana kwenye albamu hii hapo. So albamu ilikuwa na zaidi ya nyimbo 18 kama sikosei hivi, zilikuwa zinaweza kufika mpaka 20 kwa haraka haraka nikikumbuka. So kwa wale ambao wanafahamu vizuri unaweza kunijulisha hapo kwenye comment. So sasa katika nyimbo zote 20 Harmonize ametoa video mbili peke yake kutoka kwenye album yake hiyo ya High School, na nadhani kama sio mbili tatu hivi video ambazo amezitoa Harmonize. So kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba Harmonize amefeli. Kwa nini amefeli? Kwa sababu ana ngoma nyingi sana kwenye album yake ambazo bado hajazifanyia video na akaamua kutoa ngoma mpya ya Bakhresa. Nadhani pia unaweza kuona na akaifanyia video. So hii inaweza kutoa ishara kwamba Harmonize ameshindwa ku manage budget ya kutoa ngoma zote ambazo alifanya kwenye album kuzitolea video. So ni swali ambalo naweza kukuachia mtazamaji wa Bina Online TV. So hiki ni kitu ambacho kimefanya nikuletea news hizi hapa, kwa sababu tunafahamu wasanii wengi sana kama Alikiba amekuwa na mwendelezo mzuri wa kutoa ngoma wa kutoa video za ngoma ambazo zinapatikana kwenye album yake. So mpaka this time hajatoa ngoma mpya tofauti na zile ambazo zipo kwenye albamu yake, ameendelea kuachia video moja baada ya nyingine. Ni kitu pia ambacho tunakiona kwa mzee baba Diamond Platnumz, naye pia anaachia baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye album yake, anaamua kuzitolea video na tunazitazama. So kwa Harmonize imekuwa tofauti kwa sababu alitoa video mbili kama sio tatu, then akaachia ngoma mpya ambayo haikuwepo kabisa kwenye album yake na akaachia na video yake. So hii imenifanya nikuletee habari hii hapa, nikapata ukakasi nikajiuliza kwamba hey, inakuwaje mzee baba design kama mpungo umekata wa kuweza kuendelea kutoa video ambazo zinapatikana kwenye album yake, inakuwaje na hii hapa. So unaweza kutuandikia chini hapo kwenye comment nini ambacho unaona, je, Harmonize kwa kiasi fulani ameweza kudrop na hiki ambacho anakifanya mitandaoni, je, anakifanya ili aweze kupata kuongeza umaarufu mara mbili ya ule alionao ili aweze kupata endorsement mbalimbali, kwa sababu hatujashuhudia siku za hivi karibuni akisaini mikataba mipya, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu unapata endorsement na hivyo hivyo ndivyo pesa unazipata kwa wingi, au sio bana? Kama mzee baba Diamond Platnumz hivi karibuni ameweza kupata endorsement ya Airtel na unaweza kuona ni kwa kiasi gani ambavyo ameweza kuingiza mpunga mnene bana. Tuandikie kwenye comment hapo chini, unahisi kwamba wapi Harmonize amefeli mpaka kutokuendelea na mwendelezo wa kuachia video za ngoma ambazo zinapatikana kwenye album yake? Tuandikie kwenye comment hapo. Mimi naitwa Charles Michael, naweza niita SOKOLO, Sokolo Brand the CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.